Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA leo hii akiwa amepoa kwa sababu bado wanafunzi hawajawasili chuoni, lakini mipango mikakati ya chuo hichi kuhakikisha kwamba wanajikinga na virusi vya Corona. Kila mwanafunzi anayefika hapa awe amevalia barakoa pamoja na kupima joto lake, kwa sababu wanafunzi wengi wanatoka katika maeneo mbalimbali na wanatumia usafiri wa umma. Nimezungumza na naibu mkuu wa chuo taaluma Dr. Ali Makame Ussi ambaye ameelezea mipango mikakati ya chuo hichi katika kukabiliana na janga la Corona baada ya kufunguliwa Juni mosi mwaka huu.
Tutatumia wiki 13 za masomo badala ya wiki 15 kuhakikisha kwamba ndani ya wiki 13 tunajaribu kufundisha yote yale ambayo yalitarajiwa kufundishwa ndani ya wiki 15. Lakini pia tutatumia wiki 2 baadaye za mitihani. Kwa hiyo tutakachokifanya kwamba tutakiuka utaratibu ambao huwa tunatumia kawaida kwa kuwa na wiki moja ya maandalizi ya mtihani kabla ya kufanya mtihani. Kwa hiyo mara hii kwa sababu ya muda hatutakuwa na hiyo wiki ya maandalizi. Lakini pia tukimaliza hapo, kawaida kulikuwa kuna wiki 2 kabla ya kwenda kwenye mafunzo ya vitendo ya muda mrefu ambayo ilikuwa inachukua wiki 8. Kwa kimsingi wiki 2 zile sasa zitakuwa tayari tumeshazitumia, maana yake tutafuta nyuma. Baada ya kumaliza mitihani wiki 2, tutawapa wanafunzi wiki moja kuweza kufika katika vituo vya kufanyia mazoezi ya vitendo ya muda mrefu, alafu wiki inayofuata wataanza. Na tunatarajia kwamba tutafanya mazoezi hayo kwa muda wa wiki 6 badala ya wiki 8 ambazo kawaida tumekuwa tukifanya, kwa sababu tukipanga wiki 6 kwa tarehe hizo, maana yake tutamaliza wiki moja kabla tarehe 26 mwezi wa 10, ili kuwapa na fursa wanafunzi kuweza kumaliza mafunzo yao ya vitendo na kuweza kupata muda wa kurudi katika maeneo yao ambao wamejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura.
Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA bado kinaendelea kutoa mafunzo kupitia njia ya mtandao ili kupunguza msongamano isiyo ya lazima. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Said, Azam News.